Maji ni masika. Nimefurahi makaribisho haya, sikutegemea kama nitakuta makaribisho makubwa haya. Asanteni sana ndugu zangu wana Bunda, ninawashukuru. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, miaka 5 iliyopita nilifika hapa nikawaomba kura na nikawaombea kura waheshimiwa wabunge wa Mwibara, Mheshimiwa mnamkumbuka Mheshimiwa Kangi Lugola ni mwanafunzi wangu, nimemfundisha Sengerema Sekondari na alikuwa kiongozi mzuri, alikuwa analala kwenye bweni la Mirambo. Lakini hapa tulipoomba kura hatukufanikiwa, na ndio maana mimi nilikuwa na mashaka sana kwamba kweli nikasimame Bunda niombe kura halafu tena waninyime. Nataka nizungumze ukweli. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Tulileta mradi wa maji kuuteremsha kule, nikaja nikamkemea aliyekuwa na usimamia, lakini bado walitunyima. Kule Bunda vijijini wakatupa. Sasa nilikuwa najiuliza maswali mengi, kwa sababu katika kipindi cha miaka 5 yale mlioyakosa ni mengi sana. Sitaki kuwaficha, huo ndio ukweli. Mliyapoteza mengi. Hata lami tulianzia kule Mwibara kilomita 50, kwa sababu huwezi ukapeleka chakula kwa mtoto wa jirani wakati mtoto wako ana njaa. Bunda oye! Bunda oye! Na huu ndio ukweli. Sasa leo nilivyokuta watu wengi, nasema lazima arudi. Kwa hiyo kitu cha kwanza ninachotaka kuambia ndugu zangu wa Bunda, kama mnataka maendeleo, hizi tofauti zenu mzimalize. Mkiendelea na tofauti zenu, Bunda mtaendelea kubunda. Mimi nimekuja kuomba kura, lakini lazima niwaambie ukweli, kwa sababu hata yule ndugu Chacha, jina la pili naitwa nani? Maboto, ameshapigwa vita sana hapa. Walikuwa wanasema hajui kujieleza, lakini leo amepiga hapa, utafikiri mbunge wa miaka 10 bungeni. Wanasema huyo hajui kuongea. Nikisema mtu ameomba kura wakati ule akanyimwa, hakuhamia chama chochote, akavumilia, ameomba tena leo, halafu na mwaka mmoja mumnyime. Ninawaomba tukubaliane, ndugu zangu wa Bunda, mniletee huyu Mabondo. Mkienda na taratibu zenu za kuchaguana, saa nyingine mnatanguliza mbele ukabila, kwamba huyu ni Mkurya, sisi ni Wajita, hatuwezi kumchagua. Wengine watasema huyu ni Mkurya, sisi ni Wazanaki, hatuwezi tukamchagua. Wengine watazungumza na makabila yao. Ninawaambia ndugu zangu, mnaichelewesha Bunda. Mimi Bunda ninaipenda sana, ninaipenda sana kwa sababu Bunda ninaielewa, na ndio maana tulipokuwa tukikarabati hii barabara ilibidi tuiweke iwe pana pana tu. Tumetoka Ramadi, kuna taa za umeme, si ndio? Hapa zipo. Sasa haya ndiyo maswali mwe mnajiuliza kwamba Ramadi ni pakubwa kuliko Bunda. Bunda oye! Bunda safi! Ramadi pale wala sio wilaya, pana taa. Hapa Bunda makao makuu ya wilaya, Ya zamani, wakubwa wakubwa wametoka hapa. Hata mkuu wa polisi IGP kwao ni hapa. Nasema uongo? Taa za barabarani hamna. Ninawaomba ndugu zangu wa Bunda, tutambue mahali tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Maisha yetu na maendeleo yetu ni muhimu sana kuliko tofauti zetu. Tusichague sura. Hata mimi nachaguliwa sura yangu mbaya tu. Nina sura nzuri mimi? Nikipala nini, sura mbaya. Lakini chagueni mtu atakayewatetea. Huyu ameomba barabara kilomita 10 na kitu, nataka nikwambie tutakupa. Na mimi nataka niwaambie, mkimchagua mimi, mkichagua mbunge wa CCM kule, kwa sababu na yeye anapigwa vita, mkachagua mbunge wa CCM Mwibara, hii kilomita zilizobaki inasema Ninawaambia ukweli na ninawaambia wa Mwibara, Mheshimiwa Lugola na mwenzake walifungana. Walipofungana utawapeleka wote kugombea ubunge wawili. Nikapiga hesabu na nataka niwaeleze hapa hapa. Walipofungana kura zilikuwa 100 na ngapi? 103. 173. Walipofungana tukahesabu nani ni mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya na mjumbe wa kamati ya siasa. Tukakuta Lugola ni mjumbe. Kwa hiyo kura moja alijipigia. Kwa hiyo moja kwa moja akawa yeye, tukiitoa hiyo moja ameshaondoka. Ni formula ya kawaida tu kwamba yule mwingine sio mjumbe, huyu ni mjumbe, moja amejipigia. Kwa hiyo ukitoa 73 ukatoa moja, kwa hiyo Lugola alipata 72, mwenzake alipata kura 173. Tukasema huyu ni mtu mzuri, namfahamu, makazi serikalini yako mengi, na yeye ametoka ametulia, wala hakubabaika. Lugola, kula kula samaki wako vizuri, enjoy. CCM ipo, CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu wa Bunda, nimeona niyazungumze haya kwa uwazi, lakini kikubwa, tangu tuingie madarakani tumefanya makubwa sana sana. Tumetengeneza barabara, barabara zingine zimeendelea kutengenezwa. Umeme ulikuwa haupo vijiji vingi, tumeanza kupeleka vijiji kwenye maeneo mengi. Maji hapa yameanza kupatikana hata kama hayatoshi. Mitandao ya umeme, watoto wetu wanasoma bure kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari, wakienda chuo kikuu wanakopeshwa na kadhalika. Kwa hiyo yapo tuliyoyafanya. Mnaniruhusu na mimi nivae kofia au hamtaniona mkapigia mtu hapa vipi? Waika kibayo amang'ana mbuya au amang'ana mazomu? Hapa ni mazomu, si ndio? Kwa hiyo tumefanya haya yote kwa upendo mkubwa wa kuibadilisha nchi yetu iweze kwenda mbele kimaendeleo, na ndio maana mimi ni mashahidi. Wakati tunaingia, nchi ya Tanzania ilikuwa inahesabika nchi maskini, maskini ya kutupwa. Tumefanya kazi katika miaka 5, nchi yetu imepanda daraja, sasa iko kwenye uchumi wa kati.